Waliomba tuwapatie, wametaka kuiona timu, timu imekwenda imefanya mazoezi. Na duniani Yanga ndio imekuwa timu ya kwanza kutoka na ndege asubuhi hapa kwenda kufanya mazoezi Geita, alafu jioni kuja Dar es Salaam tena. Hiyo ni michezo ya hela hiyo, sio sifa. Wewe kwa sababu huna hela unaona ni sifa. Yaani mtu ukishakuwa huna hela unaona, lakini ukishakuwa na GSM ni vitu vya kawaida kabisa hivyo. Ni michezo tu ya hela hiyo na tuna enjoy nayo hiyo.
Kwa hiyo inatakiwa muendelezo hata kwenye mechi za ligi kuu, mkatoka mkaenda kufanya mechi mazoezi mkoani, then mkarejea Dar kwa ajili ya
Tudokezee
Kwa mfano tuna mechi ya Namungo, tutaondoka hapa na ndege yetu tena, tutakwenda Namungo tutacheza mechi afu tutarudi na ndege yetu tena.
Baada ya mechi kuisha.
Ni michezo tu ya hela hiyo.
Ali, tudokezee sasa kidogo kuelekea kwenye tamasha la wananchi. Nini ambacho tutegemea kukiona? Mmeandaa surprise gani? Burudani gani ambayo mmeiandaa?
Kwanza unajua matamasha haya yamekuwa yanafanana. Tamasha la mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka tunaona ni wasanii tu kidogo kidogo, lakini yanafanana ile setup. Mwaka huu tunataka tujaribu vitu vipya, tuone excitement yake itakuwaje na watu watapokea vipi. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Yanga, Yanga Day ya mwaka huu itakuja kitofauti kabisa. Kuanzia kila kitu itakuwa tofauti, mpaka aina ya utambulisho wa players itakuwa tofauti kabisa na ambavyo imezoeleka. Tunataka tu test vitu vipya, tuone tunaweza tukaleta excitement gani kwenye tamasha letu.
Sasa mwitikio ukoje mpaka sasa, kwa sababu tamasha hili kidogo uwanja umebadilika
Tiketi zinamalizika, VIP za 100,000 zimeshaisha, Royal za 300,000 zimeshaisha, zimebakia za mzunguko ambazo pia ni chache.
na idadi ni ndogo wanaoingia.
Kwa ni waombe wana Yanga wawai. Yaani leo jitahidi hata kwa njia ya simu nyumbani, chukua kadi yako, yaani kadi nunua. Ukichelewa leo na kesho unaweza usimuone Peter Shalulile vizuri Jumapili.
Kwa nini Pira sio Peter?
Peter ni Msechu.
Ha?
Huyu ni Peter Shalulile.
Ali, pengine kuna watu wanatamani na kujua pengine kilele cha siku ya wananchi mtakwenda kucheza na timu gani?
Tunakwenda kucheza na Igo du Congo ambao wao wameonyesha ujasiri mkubwa wa kuwa tayari kucheza na Yanga kipindi hiki.
Of course.
Timu nyingi tulikuwa tunaziomba kucheza mechi, zilikuwa tunasema zipo kwenye maandalizi, bado haziko tayari kukabiliana na Yanga. Lakini hawa wameonyesha ujasiri na wameshaingia nchini na wako tayari kwa ajili ya mchezo. Kwa hiyo naamini itakuwa mechi nzuri. Kocha wao kasema atafungulia booster na sisi tukawaambia hewala, ndio mambo tunayataka hayo. Njooni tupimane tuone ubavu umefika vipi. Mimi niwaahidi tu wana Yanga. Leo nimetoka asubuhi pia Avic Town. Jumapili tutapata burudani kubwa sana, Mwenyezi Mungu akijalia kheri.
Ali Ngoma Ushirombo tuliona amevaa jezi namba 8 na kila mtu kwenye yale mazoezi alikuwa amevaa jezi ambayo anaitumia na mlimkabidhi jezi namba 6. Hii iko vipi?
Kuna phase nimekwambia hapa. Kuna 6-1 Fred Ngoma, 6-2 uzinduzi wa jezi, alafu kuna 666 tutafungia usajili.
Ambaye ataimiliki jezi namba 6.
Kwa Ngoma atavaa jezi namba 8.
Sasa shida yenu ndo haraka. Shida yenu huwa mnawahi Jumapili. Yaani tusiote. Nimwambia kuna 666 inakuja.
Vipi kuhusiana na burudani ya muziki? Kwa sababu tamasha.
Mpaka sasa hivi tumeshamalizana na msanii mmoja, Dudu Baya Mambas 24, amesha saini mkataba wetu na atakuja kuperform siku ya Jumapili. Na orodha ya wasanii ndefu, kesho nitaita mkutano wa waandishi wa habari hapa nitawaelezea. Lakini wasanii ambao wataleta burudani. Wako wasanii wengi wana timu zao huko wametupigia simu wanaomba waje kuimba. Nimewaambia haiwezekani. Na natumia maiki zenu kuwaambia wakae mbali kabisa, kwa sababu Jumapili ni siku ya wanayanga kufurahi. Kwa hiyo tuna wasanii ambao tumewapick the best katika ubora wa klabu yetu ya Yanga, watakwenda kutugia burudani inshallah.
Ali, sakata la Depu liko vipi mpaka hivi sasa? Kuna stori nyingi zinazozungumzwa kuhusiana na Depu.
Depu tumepokea ofa yake kutoka Petro de Luanda na ni ofa nzito kweli kweli, ni billions of money, lakini tunasubiri neno la technical bench baada ya assessment ya timu kwamba tuende tukadiscuss na Petro de Luanda au tubakie hapo. Kama tutapewa hiyo go ahead leo, tutaweza tukatangaza kwamba tumepokea mabilioni ya pesa kutoka Petro de Luanda kumuuza Depu, lakini tunasubiri assessment ya technical bench tuambie kwamba kwa mchezaji huyu na mahitaji ya timu na tulivyopo mnaweza mkamruhusu. Kama kocha akitaka bakia atabaki, akitaka kumrelease tutamrelease na tutawapa taarifa, msiwe na wasiwasi.
Bila shaka tamasha hili tutakuona.
Tamasha hili mtaniona bila shaka yoyote, mtaniona na nataka niwaletee vitu ambavyo hamjawahi kuviona. Mtapata experience ya tofauti kabisa. Mnajuaga mimi sinaga show ndogo ndogo. Sinaga show nyepesi nyepesi. Basi hii mtashuhudia na mtaenjoy. Nataka niingie na wewe Betha, uko tayari?
Ali, hapo hapo. Tumezoea kuja na surprise za kitofauti kwenye matamasha haya. Tayari wewe unazungumzia kwamba utakuja na staili nyingine.
Kutua na ungo tena? Sasa hayo ni mambo yao. Mimi nitakuja na kitu changu cha tofauti kabisa ambacho nikishawaambia nitawaulia hiyo excitement. Kwa hiyo subirini. Jumapili hapo sio mbali. Mimi hapana, hapana, hapana.
Nje na hayo ambayo tumezungumza, pengine naweza kuwa kumalizia. Draw inafanyika muda mchache ujao ya CAF, michuano ya CAF katika hatua ya awali. Maana yake ni kwamba joto la
Tutaangalia wote draw, msiondoke, tuangalie wote draw. Maana Yanga ina ofisi na ofisi ina TV. Kwa hiyo tunawalika tuangalie wote draw hapa. Ingekuwa leo mnaangalia timu nyingine, ingekuwa saa hizi mmefanyia interview kwenye paki ya chini basement. Wewe una uzoefu na zile basement kule, mnapelekwa kule giza tupu, kama mwandishi hamna taa mwezi kufanya mahojiano. Lakini mmekuja hapa ofisini, tutaangalia draw kwa pamoja na tutafanya mahojiano baada ya draw. Wakati huo nisha change jezi, nimevaa nyingine.